Tusimame, manake tumekuja hapa sisi wanajeshi ili kuiwakilisha mbingu. Sisi ni mawakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapo umeketi, naomba usimame. Tunataka tumlete mtumishi wa Bwana, mtume wa Mungu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuzikomboa roho za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namwita mtume, maana Bwana amempa mzigo wa kuweza kupeleka habari njema kwa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameachilia mzigo ndani yake na amemtuma kwa mataifa, na tumeanzia mwendo wa panya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na moto huu ambao umewashwa mwendo wa panya hautazimika, ndio umeanza na utasambaa maeneo yote haya. Tutaingia kila kijiji, tutaingia kila kitongoji, tutaingia kila mji na hata katika taifa na hata mataifa. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu ameachilia mzigo kwa mtumishi wake, na jioni ya leo usipitwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kila mmoja amesikia na amesimama. Nataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Tutafanya kama vile jana tulivyofanya. Wasionijua, naitwa Mchungaji Isaac Mwabonje na Kristo ni Bwana. Nimesimama hapa ili kumleta mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunataka tuitangaze mwendo wa panya kuwa ni ya Kristo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunataka tuitangaze mwendo wa panya. Tulisema baada ya kesho hapa hakutakuwa mwendo wa panya, kutakuwa mwendo wa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ninaamini ya kwamba ulisikia ule mwito wa jana. Aliye mgonjwa yuko hapa, ambaye hajaokoka yuko hapa, aliye na hitaji lolote lile la kiafya, awe anahitaji muujiza uwao wote, maana Bwana leo amemtuma mtumishi wake na amempa kile ambacho unakihitaji. Atakapotamka neno litafanyika kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tayari?
Amen.
Tuko tayari. Nikisema moja unasema mwendo wa panya for Jesus.
For Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikisema moja unasema hivyo, nikisema mbili, ya tatu unaruka ruka, maana kuta za Yeriko ziliangushwa kwa kelele za shangwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaruka ruka, utapiga kelele, utapiga nduru, maana tunataka tukitoka mahali hapa, hii anga kusiwe na mchawi mwendo wa panya atakayeweza kutatiza watu wa mwendo wa panya tena.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna watu hapa ambao walisema kwamba mwendo wa panya itabaki jinsi ilivyo, lakini baada ya injili hii watajua yuko Mungu mbinguni.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, tunaanza eh? Moja,
Mwendo wa panya for Jesus.
mbili, tatu.
Mwendo wa panya for Jesus.
Haleluya.
For Jesus. Oh.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama unasikia sauti hii, inua mkono wako mpungie Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sema haleluya,
Hallelujah.
sema haleluya.
Hallelujah.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Bwana, umetukusanya mahali hapa. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Naomba ukaliangalie neno lako na kulitimiza, kwamba utanitumia kama chombo chako cha heshima, ili watu wako wakapate heshima mbele zako katika ulimwengu huu. Mtu asijute kwa nini amezaliwa, bali Bwana ukamuonekanie katika maisha yake na mahitaji yake, na jina lako likatukuzwe. Pokea sifa Bwana, maana hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Na mtu aseme amen. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4 kuanzia mstari wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika, Yerusalemu, na Ananisi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, ni kwa nguvu gani na ni kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu kawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa mtu huyu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mmemsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwake. Haleluya! Biblia inaongea kuhusu mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye. Alizaliwa akiwa kiwete, hajawahi kuenda kabisa. Na siku moja watumishi wa Mungu kina Petro na Yohana waliweza kumwombea mtu huyu ambaye alikuwa hajatembea kabisa, na akapata kutembea siku ile. Huyu kiwete akatembea siku ile. Sasa watu wakawa wanashangaa kwa ajili ya muujiza huu mashuhuri, wakawa wanashangaa kile ambacho kimetendeka, maana wengine walikuwa hawajawahi kuona kiwete ambaye anaweza kutembea, ambaye alizaliwa akiwa kiwete. Sasa watu wakawa wanashangaa muujiza huu, na watumishi wa Bwana wakaitwa kwa baraza, wakakusanywa na wakaulizwa na wale wakuu, Mafarisayo na waandishi na wale wazee, wakaanza kuwauliza kwamba mtatuambia leo ni kwa mamlaka gani na ni kwa nguvu za nani mumefanya haya yote, hata huyu kiwete ameweza kutembea. Petro, Biblia inasema alijaa Roho Mtakatifu na akafungua kinywa chake akisema ya kwamba basi hilo swali ambalo mnaliuliza, mjue leo ya kwamba si kwa nguvu zetu mtu huyu anasimama ni mzima hata leo, bali ni kwa nguvu za mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu, ambaye ninyi mlimsulubisha mkaweza kumuua, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Basi kwa jina la mtu huyo ndilo ambalo limesababisha huyu mtu ni mzima mpaka saa hii. Kwa hivyo si kwa uwezo wetu na si kwa nguvu zetu, bali ni kwa jina la mtu huyo ambaye mlimkataa, mtu huyo ambaye mlimsulubisha. Kwa jina la mtu huyo ndilo limesababisha ukombozi, uponyaji kwa huyu kiwete aliyekuwa dhaifu, aliyezaliwa hivyo hajawahi kutembea kabisa. Kwa hivyo si kwa mamlaka yetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na akaendelea kusema, akasema ya kwamba hilo ni jiwe lililokataliwa, bali limekuwa jiwe kuu la pembeni, na hakuna wokovu kwa awaye yote, wala hakuna wokovu kwa jina lengine. Hakuna kuokolewa kwa jina lengine kwa kitu chochote, ila kwa jina la huyu mtu anaitwa Yesu ndiposa kuna kuokolewa. Na tena hakuna wokovu kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa huyu anaitwa Yesu, wala hakuna kuokolewa kwa mtu yoyote isipokuwa kwa huyu mtu. Walipoona Ujasiri wa Petro na Yohana, na wakawajua, maana walikuwa ni watu wanaojulikana mtaani, ya kwamba walikuwa ni wavuvi tu, watu wasiokuwa na elimu, lakini wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Haleluya! Nimekuja kutangaza jina lipitalo uwezo wa majina yote, jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Na kwa jina la Yesu, Biblia inaongea wazi ya kwamba yule kiwete alisimama, na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyetenda wakati ule anatenda hata sasa na atatenda hata siku zijazo. Nami nina ujasiri kuita mtu yoyote ambaye ana shida, maana si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, lakini ninalitangaza jina lake Yesu, na kwa uwezo wa jina la huyo kiwete anasimama hata sasa. Kwa uwezo wa jina la Yesu kiziwi anasikia. Kwa uwezo wa jina la Yesu vipofu wanaona. Kwa uwezo wa jina la Yesu wenye ukoma wanatakaswa. Kwa uwezo wa jina la Yesu shida zote zinaondolewa. Kwa nguvu za huyo Yesu kila tatizo linaondoka. Yaani jina la Yesu ndilo ambalo linaokoa watu. Yaani kulikuwa na mambo mengi ya kuokoa, lakini hayakuweza kuokoa mwanadamu isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu peke yake ndilo ambalo linaokoa hata sasa. Kwa nini upate shida na jina la Yesu linafanya kazi mpaka sasa? Ukiamini tu, ukiamini tu, ukiamini tu, yule kiwete aliamini, ukiamini tu, jina la Yesu litakuweka huru. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Watu wengine wanafikiria ni kwa uwezo wetu, ni kwa nguvu zetu. Watu hawajui kwamba ni nini inatendeka, lakini nataka nikwambie, si kwa uwezo wa mtu, lakini ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Nataka useme Yesu mara saba. Mara ya kwanza sema Yesu. Mara ya pili sema Yesu. Mara ya tatu sema Yesu. Mara ya nne sema Yesu. Mara ya tano sema Yesu. Mara ya sita sema Yesu. Mara ya saba sema Yesu. Shangwe na vigelegele. Haleluya! Jina la Yesu linawapatia watu watoto. Jina la Yesu linasababisha watu wanasoma. Jina la Yesu linasababisha unapata kazi. Jina la Yesu linasababisha afya yako inakuwa sawa. Jina la Yesu linafanya kazi kila kitu. Sema amen. Sema amen. Jina lipitalo uwezo wa majina yote ni jina la Yesu, na sisi tumeleta jina la Yesu katika mwendo wa panya, na jina la Yesu litaharibu kila kazi za shetani. Unaweza ukaona hakuna kitu kinafanyika, lakini mimi najua ninayemwamini, lakini mimi naona katika roho kuna mambo makubwa yanatendeka katika maeneo haya ya mwendo wa panya, kwa sababu ya jina la Yesu linaangamiza kila kazi za shetani. Jina la Yesu linabadilisha katika maeneo haya. Siku zinazokuja huku mtaona majumba makubwa na watu watakuwa wameokoka na makanisa yatajengwa. Sema amen. Na watu watamtumikia Mungu huku, maana kutakuwa na mabadiliko kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya uwezo wa jina la Yesu. Pige Yesu makofi sana.
Haleluya, haleluya. Wakati nikiwa kijana nilikuwa nasikia habari za Kajiwe. Kajiwe alivuma sana, Kajiwe alivuma sana, lakini hayuko tena, hangeweza kuokoa watu. Na saa nikaja tena, nilipokuja huku nikasikia kuna mtu anaitwa Beba, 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 anabeba watu, lakini simuoni tena. Lakini jina la Yesu lilikuweko na liko na litaendelea kuweko, linadumu hata milele. Sema amen. Yule mganga ambaye umemtegemea, siku moja utaenda ukute amekufa. Sema amen. Lakini Yesu yuko hai mpaka leo. Kuna wakati utaenda kutafuta msaada kwa mtu, utaenda kukuta amekufa, lakini Yesu yuko hai mpaka leo. Pige Yesu makofi. Haleluya! Unajua kwa nini ninamwamini Yesu? Ni kwa sababu gani? Mimi nina akili timamu, mimi nimesoma. Na ukiona ninafuata mtu niulize vizuri, maana nina kazi nyingi za kufanya. Lakini ukiona tumeacha kazi zetu tumekuja hapa, basi tunajielewa sisi. Geukie jirani yako mwambie tunajielewa, hatujachanganyikiwa. Kwa nini ninamwamini Yesu? Ni kwa sababu hakuna mtume wala nabii ambaye alikufa na akafufuka. Wote manabii walikufa, hawajafufuka. Hata wewe na mimi tutakufa, lakini kuna mmoja alikufa na siku ya tatu akafufuka, akasema mimi nautoa uhai wangu tena nitarudi tena kuchukua. Yeye ana nguvu za mauti. Yesu mwana wa Mungu ana nguvu za mauti. Dini zote, mitume wote walikufa, hawakufufuka, lakini Yesu alikufa na akafufuka. Ndiyo maana tunamfuata, maana hakuna kama yeye. Ulize jirani yako, yule nabii wako yuko hai ama amekufa? Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaamini mtu ambaye walimzika kabisa, lakini siku ya tatu akafufuka. Jiwe walilomfunika, askari waliowekwa pale walinde, hawakuweza kuzuia. Yesu akafufuka hivyo. Ndio maana ameshinda mauti. Ndio maana ameshinda mauti. Ukiwa ndani yake, uhai wako umefichwa ndani yake. Hakuna mchawi anaweza kukuua ukiwa ndani ya Yesu, maana uhai wako umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Wewe ambaye una hofu ya kuuawa na wachawi, njoo hapa upokee Yesu. Mchawi hatakuua. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Kule kwetu kulikuwa kuna mchawi ambaye alikuwa akiingia, wakati sijamwamini Yesu, akiingia kwa boma kila mtu anakimbia, anaingia kwa mvungu wa kitanda. Maana akisema haufiki jua la huku na haufiki kweli. Na ni vile alikufa tu, lakini ningemuonyesha nguvu za Mungu mahali ziko. Haleluya. Na ninaomba kutokee mtu wa aina hiyo mbele yetu sisi ambao tunalijua jina lake. Huyo mtu wa kutatiza watu, wa kuua watu, akutane na jina la Yesu lipitalo uwezo wa majina yote. Sema amen. Sema amen. Nguvu, kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Nguvu za kuponya magonjwa yote, nguvu za kufufua, nguvu za vilema wanatembea, uwezo na nguvu za jina la Yesu. Kuna watu walikuwa hawayaamini haya, ndio maana wakamuita Petro na Yohana, maana walikuwa hawajaviona. Nataka ulete shida ambayo hujaiona ikitendeka muujiza, uone kwa macho ndio uamini.
Maana pasipo ishara wewe huwezi kuamini. Sema amen. Ni wangapi wanaamini Yesu anatenda miujiza? Ni wangapi wanaamini Yesu anatenda miujiza? Haleluya, haleluya. Yesu anaponya kansa, Yesu anaponya ukimwi. Hakuna asiloliweza Yesu. Hiyo ndiyo maana imenileta hapa, ni kuinue imani yako, nikwambie muamini Yesu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake inawezekana, kwake inawezekana, kwake inawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake inawezekana. Kwa jina la Yesu watu wanaokolewa, watu wanakutana na miujiza yao. Ukimwamini Yesu mambo yanabadilika, unakuwa kiumbe kipya, maisha yanabadilika ukimwamini Yesu. Nataka nikwambie, hakuna wokovu kwa awa yote, hakuna njia nyingine. Huwezi kumwona Mungu pasipo kumwamini Yesu. Huwezi kumwona Mungu, huwezi kumwona Mungu. Yesu anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Hauwezi kuenda kwa Baba mpaka upitie hapo. Siku moja ilikuwa sijamwamini Yesu, kaenda kwa mganga, akanambia utapata kazi poti. Kumbe hapo hapo mlango wa poti kuna kitu uendacho, ndio uende huko. Lienda nikafukuzwa hapo mlangoni hapo, maana mi nataka kwenda direct. Mguse jirani yako, mwambie huwezi kwenda direct kwa Mungu mpaka upitie Yesu. Sema amen. Ukienda direct utafukuzwa kama Pastor Ben alifukuzwa kwa gate. Mwambie jirani yako mpaka upitie Yesu, mpaka upitie Yesu ndio uende kwa Mungu. Hakuna shortcut mpaka upitie Yesu. Hakuna shortcut mpaka upitie Yesu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa mimi, apitie kwangu. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba mimi naenda kwa Mungu, mimi namjua Mungu. Kama haumjui Yesu, haumjui Mungu. Tomaso akauliza, sisi tutaenda vipi hatuijui njia? Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya, haleluya. Waliokoka wamebarikiwa, waliokoka wana heri. Hebu nione kwa ishara na mikono wale ambao wameokoka. Wamebarikiwa, wamebarikiwa, waliokoka wamebarikiwa. Lakini nina mzigo na wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajaokoka. Na Bwana yuko tayari kufanya ishara leo. Leo Bwana yuko tayari kufanya ishara. Kijana mmoja wa kule Ngoloko akaletwa, alikuwa wazimu amefungwa, ni wazimu amefungwa, watu hawalali, kijana anasubua, amefungwa. Babake anasema tena huyo atafunguka. Alafu anatuangalia sisi ambao tunamuombea kana kwamba tutamfungua sisi kwa uwezo wetu. Nikamwambia Yesu atamfungua huyu kijana. Sema amen. Na kijana amefunguliwa, kijana akafunguliwa. Maana si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa nguvu ya jina la Yesu.
Ndiyo maana ninataka ulete shida zako kwake Yesu. Sisi ni mashahidi wake. Sisi ni mashahidi wake Yesu Kristo. Kile anachokifanya sisi huwa tunakiona, tu mashahidi wake. Tunamjua na tuna hakika na kile anachokifanya. Tunamwamini. Nikikwambia anaponya vipofu sibahatishi, mimi ni shahidi. Sema naye. Sikusoma tu maandiko, lakini hata katika maisha yangu mimi ni shahidi. Nimemwona Yesu akitenda, na nina ujasiri wa kukwambia hata saa hii anatenda Yesu. Simama kwa miguu yako.